Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mzuri, kwa ajili ya neema zake nyingi na upendo wake mwingi kwetu. Nataka niseme kwamba sisi sote wanadamu tuliomo duniani, asili yetu ni kwa Mungu. Asili yetu ni kwa Mungu. Sisi ni wana Adamu. Asili yetu ni moja. Asili yetu ni moja. Nilisikia kuhuzunika sana baada ya kuona vijana wa panyarodi wamefanya mauaji mahali fulani kule Kawe. Nilisikia kuhuzunika sana, nikasema wanadamu wameharibika sana, wanadamu ameharibika sana kiasi cha kuweza kwenda kumuua mtu, kufanya mauaji, kukata roho ya mtu. Ni kiwango ambacho mtu ameharibika sana. Lakini nataka niseme kwamba wale walifanya matukio yale, kama alivyosema askari polisi mmoja kwamba hawawezi kwenda kufanya matukio yale bila kuvuta bangi au kuvuta madawa kulevya ya watoe akili ili waende kufanya matukio ya ajabu kiasi kile. Lakini nataka niseme kwamba wale vijana wanakera mno, au panyarodi wanakera mno, wanakera mno kwa matukio yao yanahuzunisha sana kiasi kwamba unasema nikikutana naye huyu siwezi kumwacha salama, nitamua. Lakini usichukue sheria mkononi ya kuua mtu ambaye ana roho iliyotoka kwa Mungu. Ana roho iliyotoka kwa Mungu. Yule mtu, jaribu kufikiria, angekuwa ni mtoto wako wewe anaenda kufanya yale tukio, afu haya amefanya wizi, afu unamuua au anauawa mbele yako. Sikatai, wanaumiza sana. Mwizi yoyote anaumiza sana. Mwizi yoyote anaumiza sana. Mwizi yoyote anaumiza sana. Mwizi wa aina yoyote anaumiza sana moyo wa mtu. Anaumiza sana kwa sababu anarudisha maendeleo nyuma, pia anakera kiukweli. Lakini sio njia ya kuwaua ndio itakayoweza kuwazuia. Nilimsikia askari moja wa polisi anazungumza, ni askari moja wa polisi anazungumza, anasema kwamba wazazi na walezi mkishindwa kuwadhibiti watoto wenu wakaja kufanya mahalifu kama haya, tusilaumiane, tusilaumiane, tusilaumiane. Hiyo ni ishara kwamba waweza kupigwa risasi, waweza kuuawa. Maana kuna wengine walikuwa wanajaribu kuzuia askari wasifanye kazi yao, wakapigwa risasi wakauawa. Lakini seme njia ya kuwazuia hao sio kuwapiga risasi. Wale walikuwa wanazuia, wanawatisha askari na mapanga na nini, wanazuia askari wasifanye shughuli yao, wakapigwa risasi. Wakapigwa risasi, wengine wakafa pale. Lakini niseme hiyo njia ni kweli moyo unaumia sana kiwango cha kwenda kumpiga risasi kwa sababu anaudhi, lakini hiyo sio njia ya kuwazuia hao kuwapiga risasi. Kuwapiga risasi sio njia, sio njia, sio njia ya kuzuia uhalifu. Kuwapiga risasi sio njia ya kuwazuia uhalifu. Nataka niseme kwamba wezi inawezekana kabisa kubadilika, hao panyarodi inawezekana kabisa kubadilika. Endelea kunifuatilia namna gani wanabadilika. Alisema askari mmoja wa polisi, nilikuwa nikimsikiliza kwenye channel ya YouTube, akawa anasema tumefuatilia asilimia kubwa ya hawa panyarodi ambao tumewakamata sasa hivi, wengi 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 walishakaa jela wakatoka wakaendelea kufanya matukio ya kiuhalifu. Yaani walishakaa jela, waliswekwa ndani wakapata huduma za jela ili kuwazuia, kuwadhibiti. Maana jela ziko kwa ajili ya kuzuia na kudhibiti uhalifu, kwamba mtu akienda jela akapate mafunzo kule namna gani anatakiwa kuishi katika jamii ili arudi akaishi vizuri. Lakini wale panyarodi waliingia jela, lakini walipotoka waliendelea kufanya uhalifu tena. Wakaenda kufanya mauaji huko Kawe, wakaendelea kuvunja nyumba za watu. Sikatai, ni kweli wanaumiza sana, wanaumiza sana, wanaumiza sana. Wanaumiza. Hata mimi ningefanyia tukio hilo ningeumia, lakini nasema kama mtu wa Mungu, njia ya kuwaua haiwezi kuwazuia. Niende mbali kidogo, hata kwenda jela pia, kuwapeleka jela haiwezi kuwazuia. Kwa sababu polisi wale walikuwa nasema walienda jela wengi, tumefuatilia walishawahi kukaa jela wakatoka wakaendelea kufanya uhalifu tena. Kwa hiyo niseme njia ya kuwaweka jela haiwezi kuwazuia.
Haiwezi kuzuia. Wapo watu ambao tuko nao kikosi kazi cha Injili kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, walikuwa ni panyarodi wao, walikuwa panyarodi. Mmoja anaitwa Robert. Huyu alikuwa Kiwaloni Dar es Salaam. Alikuwa maeneo Kiwaloni Dar es Salaam. Alikuwa ni panyarodi. Alikuwa ni panyarodi, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni kibaka, alikuwa ni wa kuvunja hizo nyumba za watu, alikuwa ni teja, alikuwa ni mtu wa madawa kulevya, hizo bangi. Kama yule polisi alikuwa anasema tumekamata marobota hapa ya kilo 60 na zaidi za madawa kulevya, cocaine sijui na bangi walikamata. Lakini huyo alikuwa mwanzo mwisho wa Kiwaloni hapo kwenye maskani yake. Alisema ilikuwa inaitwa maskani chafu tatu, maskani chafu tatu Kiwaleni Dar es Salaam. Nenda hapo Kiwaleni, sio Kiwaloni, Kiwaleni. Nenda hapo Kiwaleni Dar es Salaam. Utaenda uulizie huyu alikuwa mwanzo mwisho ni nani? Wengi wanamfahamu kwa jinsi alivyokuwa raia ambaye hana tabia njema, hana maadili katika jamii. Lakini huyo alienda jela, alirudi endelea kuvuta bangi, aliendelea kukaba, aliendelea kuiba. Mwingine anaitwa Doni, alikuwa huyu ni wa Mbeya, panyarodi wa Mbeya huyu. Alikuwa anaitwa Doni, maeneo ya airport. Nikisema airport, askari polisi wanaelewa airport, watoto wa kule wamechafuka kiasi gani, ni wahalifu kiasi gani, ni watu walioharibika akili kiasi gani. Airport Mbeya. Huyu alikuwa anaitwa Doni. Alikuwa ni kibaka. Ni wale vibaka ambao ukipishana naye kikugusa tu mali yako imeenda. Yaani amekugusa tu, simu yako haipo mfukoni. Alikuwa mwizi wa sura hiyo. Alikuwa akivuta madawa kulevya kwa sura hiyo. Mabangi. Alijikinai au watu wa kukaba kabali za mbao wanaita, wanapiga misumari kwenye mbao ndo anakukaba na ile mbao, unatoa vitu vyako mwenyewe. Ile misumari inapokuchoma kifuani, inapokuchoma kwenye shingo ile misumari, vitu vyako unavitoa mwenyewe. Mtu amekaba kabali hiyo mbao, ameibiwa na hivyo vitu vyake, anatoka na moyo wa aina gani? Anatoka moyo gani? Anaudhika kabisa. Lakini nataka kusema huyo Doni alienda jela mara 8. Mara 8 alienda jela, alitoka aliendelea kukaba. Alienda jela mara 8, alitoka alienda kukaba. Wao Central Police walikuwa wanaita kwamba hapo ni grocery. Jela walikuwa wanaita ni disco. Ina maana watu walijikinai kabisa. Jela haiwezi kubadilisha mtu, haiwezi kubadilisha mtu wa sura hii ya panyarodi, wa sura hii ya panyarodi. Nasema hivi kwa sababu huyo Doni aliyekuwa na kaba na alienda jela mara 8 hakubadilika. Lakini kwa namna gani alibadilika? Kwa namna gani alibadilika? Kupitia injili ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa nataka niseme maajabu. Maajabu. Maajabu ni kwamba huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliyembadilisha huyu aliyekuwa anaitwa mwanzo mwisho huyo Robert. Sasa ni mtumishi. Sasa ni mtumishi. Kwanza sasa ninasema mtumishi. Aliyembadilisha huyu mtumishi Robert ambaye alikuwa anaitwa mwanzo mwisho, aliyekubukwa bangi kwa madawa kulevya na uzinzi, kununua makahaba. Vitu hivyo havipendezi kwenye jamii ya watu wa Mungu, havipendezi. Huyu Doni aliyekuwa anakaba watu alienda jela mara 8, naye kabadilishwa, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Mwingine anaitwa Adonai, hawako airport Mbeya. Nikisema airport askari wa Mbeya wanaelewa. Wewe waulizie tu askari wa Mbeya, wananchi wa airport, vibaka wa airport wana sura ipi? Kule ndio genge la wahuni airport. Sasa hawa kwa kumsikiliza Mbarikiwa Mwakipesile wamebadilika. Jela haikuweza, wazazi walilia hawakuweza, jamii waliwapiga hawakuweza. Huyo Doni alishachomwa na bisibisi kwenye jicho. Chomwa bisibisi kabisa kwenye jicho, yaani maana nataka mtoboe kabisa jicho. Lakini licha kuchomwa na bisibisi bado hakuweza kubadilika. Lakini kwa injili ya Mbarikiwa Mwakipesile ambaye sasa hivi watu wanamzuia ambao ni wa serikalini, wa serikalini. Wa serikalini. Mimi mwenyewe ni wa serikalini kwa sababu ni mwananchi ambaye ni serikali ni yangu. Rais huwa anasema serikali ni ya wananchi. Kwa hiyo kuna viongozi au vyombo vya dola au wenye mamlaka ambao wao ndio wanahusika kisheria kuzuia rushwa, kuzuia vibaka, kuzuia panyarodi. Wao wapo kisheria. Ingawa ni kwa mapambano makali sana wanazuia, kwa sababu huyo Doni alienda mara 8 jela kwa wenye mamlaka huko huko ili kumzuia wahalifu, alishindwa. Panyarodi hao ambao wanasumbua huko Dar es Salaam walishakaa jela, mafaili yao yanaonyesha kabisa watu hao walishakaa jela wakatoka wamerudi tena kufanya uhalifu. Watu wa Mungu, njia ya kuwazuia hao sio kuwapiga risasi.
Lazima tuangalie njia ipi ni fanisi. Sikatai jela ni njia sahihi ya kwa ajili ya kuzuia uhalifu, kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Na jela ipo kwa ajili ya wahalifu. Jela ipo kwa ajili ya wahalifu. Lakini lazima tuangalie ni njia ipi fanisi. Njia ipi fanisi ya iliyofanikiwa kuzuia vizuri. Waangalia hao walioenda jela mara 8 wamerudi sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Huyu Doni alikuwa ni teja. Wale nikisema teja ni wale wanaotoa udende tu, wanasinzia tu kwa sababu wamejidunga madawa kulevya na sindano. Mnaweza kafahamu ndugu zake walimshindwa huyu Adonai. Huyu Adonai alikuwa teja. Wazazi wake walimshinda, ndugu zake walimshindwa. Wazazi wake walimshindwa, ndugu zake walimshindwa. Jela walikuwa kimchukua kimpeleka jela, wanamwangalia anasinzia tu, wanasema huyu atatufia humu ndani, hebu mtoeni nje. Akitoka nje anaenda kule kule kwenye madawa kulevya. Just imagine, jela wanasema huyu atatufia humu ndani, wanamtoa nje. Sasa kuna ufanisi gani katika kuzuia hapo? Maajabu, nasema maajabu. Maajabu ni kwamba wanamzuia huyu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye kwa injili yake amewaweza kubadilisha wa watu. Sio hao tu, wapo wengi. Kuna watu wanaitwa Makina Makaveli, sasa hivi anaitwa Gwamaka, alikuwa anaitwa Makaveli. Nataja majina ambayo alikuwa anajulikana kwenye jamii kule kwa jinsi ya wizi. Kwa mwingine alikuwa anaitwa Prosper, walikuwa ni vibaka. Akipita hivi mtaani watu ni wanakimbia kwa sababu muda wote hapo tunaweza tukaibia mali zetu. Walikuwa ni watu wanasumbua kwenye jamii kwa sura hiyo. Huyo anaitwa Gwamaka ambaye kwa Makaveli amefika kanisani ana arabi kibao huko mtaani, ana arabi nyingi za polisi. Kwa sababu gani ya uhalifu? Lakini huko jela alikuwa anaenda na jamii walikuwa wanampiga wananchi wenye hasira kali, nusu ya kumuua. Kama huyu Prosper alipigwa mpaka anahema damu, damu inatoka damu. Lakini vile vipigo bado havikumbadilisha. Lakini aliposikia injili ya Mbarikiwa Mwakipesile ambayo wenye mamlaka fulani, watu ambao wanaiwakilisha serikali mali fulani, wanamzuia, wanamwekea vizuizi eti kwa sababu hajasajiliwa. Just imagine, mimi binafsi iniingia akilini, hainiingia akilini. Kuna watu waliosajiliwa wananywesha watu mafuta huko. Wananywesha watu mafuta, watu na mavumbi miguuni, wanaenda kukanyaga mafuta, wanatembea na mamaji kwenye mabegi wa mama na maji, eti maji ya upako. Ni upotofu wa akili. Maji ya kusaidia nini? Maji eti maji ya upako haya yanaenda kunipatia hela. Na akili kabisa. Maji ya kupatia hela, hufanyi kazi, maji ya kupatia hela, maji ya upako. Si mafuta ya kupakwa ya kuondoa ugonjwa, alafu unafanya fanya madhambi. Lakini hao wamesajiliwa hao. Hao wanasindikizwa na vingola hao. Wanasindikizwa na vingola hao, wanasindikizwa na vingola hao. Hao wanasindikizwa na vingola. Kwamba ni watumishi wa Mungu. Lakini wamewafanya wananchi wa nchi hii ya Tanzania kuwa wapumbavu sana kwa kuwapa mafuta ya upako, eti mafuta ya upako na maji ya upako, eti haya ukienda kumwaga mwaga kazini kwako wateja watakuja. Wateja watakuja na una lugha chafu. Watakuja wateja na unatukana kwa kuweka mafuta maji sijui ya upako. Angalieni bwana, tumieni akili kufanya maamuzi. Tumieni akili. Sasa mnamfungia Mbarikiwa ambaye injili yake iko wazi kabisa. Sio kama hao wauni wengine. Uhuni upo. Sikatai, uhuni upo huko nje kwenye dini hizo zingine. Uhuni upo. Lakini Mbarikiwa Mwakipesile hana ila. Mimi naongea hapa. Mimi Wasongea kwa sasa nipo hapa Mafinga. Kwa sasa nipo hapa Mafinga. Lakini Wasongea huko. Mbarikiwa yeye ni wa Mbeya. Nilimfuata kule ili niweze kusaidika mimi, sikutoa chochote. Nasema ukweli mbele za Mungu. Sikutoa chochote, nimesaidika. Nilikuwa mzinzi, nilikuwa na mtu wa kujizini, wa kujichua. Nilikuwa mtu wa mawazo machafu, nilijikinai. Lakini hayo yote mtaani sikuweza kubadilika. Nilifuatilia makala mbalimbali mtandaoni niweze kubadilika, kwa hayo haikuwezekana. Lakini kwa injili ya Mbarikiwa Mwakipesile nilibadilika. Lakini simpigii debe hapa. Hapa simpigii debe, unielewe vizuri, simpigii debe. Ni kweli unaweza kusema huyu anapiga propaganda hapa. Kuna dini sasa hivi ambayo watu wanabadilika. Hamna, kwa sababu hata wanaotoa ushuhuda huko kwenye mafuta ya upako huko, wengi ushuhuda wao ni wa kupanga, ushuhuda wa kupanga. Kwa sababu ukiangalia kundi kubwa la watu wamejivalia vichupi, wako ovyo ovyo, wanasema wanabadilika. Sijui kama wanabadilika. Mimi siamini. Maji ya upako yanabadilishaje mtu? Angalieni vitu ambavyo vinasaidia, vina ufanisi kiasi gani? Vina ufanisi kiasi gani? Hausikii hata teja moja Dar es Salaam ambaye alikunywa mafuta ya upako sasa hivi sio teja. Lakini kwa injili ya Mbarikiwa, teja aliyekuwa teja Adonai, nitaleta clip yake hapa mbele, mtawasikiliza wenyewe. Waliokuwa teja walikuwa vibaka hatari.
Wezi hatari, jamii inawaogopa, watu wanawakimbia. Polisi wanaenda wanatolewa, wanaendelea kufanya wizi, lakini kwa injili ya Mbarikiwa Mwakipesile wamefanikiwa kubadilika, wamebadilika sasa na watumishi wa Mungu kabisa kabisa. Nataka niwasihi kwa huruma za Mungu, tumieni maarifa, angalieni njia ipi fanisi itaweza kuwazuia. Nataka niseme kwamba huyu Mbarikiwa Mwakipesile msimwekee vikwazo, eti wanamzuia kwa sababu hajasajiliwa. Hajasajiliwa na watu wanabadilika hivi hivi. Asajiliwe nini? Waliosajiliwa nimewaelezea hapa jinsi gani wanafanya nani, naweza kusema ni upumbavu. Ni upumbavu kwa sababu wanadhoofisha akili za watu. Mtu asifanye kazi, anywe mafuta ya upako, akae, hela zitakuja. Hela zitakuja. Eti una madeni, mtu anakuombea. Naweka upofu kwa wenye wanaokudai, unawapiga upofu wasikumbuke madeni. NMB mtaliwa, watu wanapigwa upofu wasilipe madeni yenu NMB. CRDB, watu wanapigwa upofu huko ili wasilipe madeni. Sasa jaribu kufikiria, dawa deni ni kulipa, lakini hao wamesajiliwa ndio hawa watumishi wa Mungu. Mbarikiwa anasema njia ya kulipa deni, piga kazi, kaonane na mdeni wako, kampe hela yake, kampe kitu ambacho unawiwa naye. Piga kazi kwa nguvu. Piga kazi kwa nguvu, njoo ibadani, fanya maombi wewe mwenyewe, fanya maombi kwa nguvu. Nenda kapige kazi kwa nguvu. Acha matendo maovu, acha rushwa. Wako askari polisi wako pale, walikuwa wala rushwa, wameacha rushwa kabisa. Wameacha rushwa kabisa. Huyu anaitwa Jose, ameacha rushwa kabisa kwa injili hiyo. Sijawahi kusikia mafuta ya upako mtu amekunywa ameacha rushwa. Sijawahi kusikia. Lakini hao ndio wanasindikizwa na ving'ola. Jaribu kuangalia ni njia ipi fanisi ya kuzuia uhalifu hapa nchini. Panyarodi wanatesa sana, wanasumbua sana, wanakera mno, wanakera mno, sikatai, wanakera mno. Lakini kuwapiga risasi na kuwasweka ndani kisha wanatoka wanaenda kufanya tena uhalifu sio njia nzuri ya kuwazuia, sio fanisi ya kuwazuia. Ni njia sahihi, lakini ina ufanisi kiasi gani? Lazima uangalie matokeo ya ufanisi wa hiyo njia. Angalia matokeo yake kwamba tuliwasweka jela miaka miwili iliyopita. Sasa hivi njia yetu imefanikiwa kiasi gani? Unakuta hao tena wote wapo ndani tena, wengi wengi wako ndani tena jela. Unaangalia mafaili yao, miaka miwili iliyopita walikuwa jela kwa sababu ya upanyarodi. Ndio hao wameenda Kawe huko wameua mtoto wa watu. Just imagine, mnamzuia huyu Mbarikiwa eti kwa sababu anaendesha taasisi, kwa sababu hajasajiliwa. Anaonya makosa ya watu, anakataza watu kufanya hayo maovu hayo. Hao akina Robert hao akina mwanzo mwisho hao waliokuwa na majina hayo mwanzo mwisho hao madawa kulevya mateja hao akina walikuwa mateja kina Donai wambadilika hivyo hivyo ikiwa hajasajiliwa, lakini unamwekea vizuizi. Ina maana kwamba wakaendelee kufanya uhalifu, kumzuia huyo Mbarikiwa. Ina maana kwamba hao waliokuwa panyarodi waendelee kwenda kuua kama walivyoua Kawe. Ndio maana yake. Sasa mnamzuia ili waje? Mtu anafanya huduma kiufanisi namna hiyo, hana hila, mtu wa Mungu hana hila, hana hila. Mungu akusaidie sana. Nasema hana hila, baba yangu hana hila. Hana hila kabisa, hana hila kabisa, hana hila kabisa, hana hila kabisa, hana hila kabisa. Ni mtu wa Mungu kabisa, kabisa, kabisa. Mimi nimebadilika bila kutoa chochote na hakuniombea yeye, alinipa mfumo tu kwamba fanya ibada, fanya maombi mengi. Kwenye ibada sikiliza mafundisho ninayosema haya. Sikiliza ninapokemea uovu, sikiliza haya. Sikiliza haya. Kafanye kazi kwa bidii, wewe una uwezo wa kujilisha, wewe una uwezo wa kujihudumia, wewe una uwezo wa usiwe mzigo kwenye jamii. Kapige kazi, kama una deni, piga kazi, nenda kalipe deni. Sio napiga upofu, napiga upofu. Wanaokuwiwa madeni, napiga upofu. We huo, we huo, huo wewe. NMB mnapiga upofu. Mnapiga upofu eti watu wasije kulipa madeni yenu. Jaribu kufikiria. Kina Mkoba, mnapiga upofu kwa mtaani. Watu wasije kulipa madeni. Watu wapige kazi, wapige kazi wakalipe madeni. Sasa njia fanisi, mimi kama mtu wa Mungu na wasii kwa huruma za Mungu. Sina mamlaka kutoa amri moja kwa moja, lakini kwa huruma za Mungu na wasii. Sauti ya Mungu ina nguvu sana. Sauti ya Mungu. Hapa nasema ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Niseme kwamba mwekeni ulinzi Mbarikiwa Mwakipesile, ikiwezekana mpeni uhuru, na ikiwezekana, nataka kusema ikiwezekana itungeni sheria maalum. Sheria maalum, itungeni hiyo sheria maalum. Maana sheria huwa zinatungwa baada ya matukio fulani kufanyika. Sheria inaonekana hapa iwekwe sheria hii. Fanyeni sheria maalum, tengenezeni sheria maalum ili huyu Mbarikiwa afanye huduma pasipo kizuizi chochote. Pasipo kizuizi chochote. Apewe uhuru wa moja kwa moja wa kufanya huduma.
Ikiwezekana awe na sauti ya mwisho katika kuzungumza kuhusiana na swala la uhalifu na kuwafanya watu watende mema na kuzuia uhalifu na kuzuia mabaya, watu waache mabaya. Awe na sauti ya mwisho hapa nchini. Panya Road hawatafanya uhalifu tena. Hawatafanya uhalifu tena. Aongoze huyo, aendeshe huyo kwenye hiko kitengo, kwenye hiyo nafasi. Kwenye hiyo nafasi. Nasema haya nimeona ufanisi wake. Naweza nikawa naongea kipuuzi sana, kitoto sana, kulingana na ufahamu wa babangu ninavyomuelewa. Lakini mimi naona kama yani ingekuwa njia sahihi sana yani. Ingekuwa njia sahihi sana. Yani awe msemaji wa mwisho kabisa. Msemaji wa mwisho kabisa. Lakini haya yaweza kuwa ni upuuzi kwako. Yaweza kuwa ni upuuzi kwako, yaweza kuwa ni propaganda, yaweza kuwa ni siasa. Lakini seme walienda jela mara 8, walirudi walienda kufanya uhalifu. Panya Road walienda jela, wamerudi, mafaili yao yanaonyesha ni wale wale walioenda. Lakini kwa Mbarikiwa wamebadilika. Vijana zaidi ya 8 wamebadilika, waliokuwa Panya Road, waliokuwa wezi, waliokuwa vibaka, waliokuwa watu wa kukaba, wamebadilika kwa injili ya Mbarikiwa. Iangalie hii klipu, wasikilize hao waliokuwa Panya Road wakizungumza wao wenyewe kwa maneno machache sana. Basi neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.